Nyosha mikono yako hivi. Unaiona hii hapa? Hii sio mikono. Hii ni nyumba ya mkono wa huyu mama. Hii sio mikono, ila sisi binadamu tunasema ni mikono yake hiyo hapo. Hiyo sio mikono, hiyo ni nyumba ya mkono. Mkono uko huku ndani, ni roho ambao ule mkono ndio ulio na sumaku. Unaweza ukaambiwa, yani huyu mama, huyu dada ana akishika hela hazipotei. Yani ana mikono ya pesa. Lakini ukiangalia wote mikono mnafanana. Wai wanasema ana mikono ya pesa? Kwa mfano, ile roho, ule mkono ulio humu, hii ni nyumba ya mkono maana yake, ule mkono ulio humu ndani ni roho ambayo inaitwa mkono, yenyewe ni special kwa ajili ya kushika hela tu. Kuna wengine mikono yao, mkono wake ni special kwa ajili ya kufua, mkono wake ni special kwa ajili ya kupika. Akipika, hata kama akipika akapika mahovyo, lazima mjingate, kwa sababu ana mkono wa kupika. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kusuka. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa kusuka anao. Na kuna mwingine ana mkono wa kusuka, na mkono ule wa kusuka ni mkono wa kushika hela, na mkono ule wa kusuka ni mkono wa kushika, wa kupika chakula. Kuna mwingine ana mikono yote, yani mkono wake unaweza kuchukua vyote. Mwingine mkono wake unaweza kuchukua tu kupapasa mumewe basi. Yaani akimpapasa mumeo kesho anakunyima mshahara wake wote, anampelekea yule aliyempapasa. Na ukimuuliza mmeo nini kimetokea, nakwambia mimi mwenyewe sijielewi, nilivyozipata nikampelekea. Wenye uwezo wa kujua wewe una mkono wa pesa ni viumbe wasiokuwa na kikao na binadamu. Unaelewa maana yake ni nini? Viumbe wa rohoni, malaika wa Mungu aliye juu na mapepo, kwa sababu wale hawana miili. Kwa hiyo wao wanapokuangalia wanajua mikono yako ni mikono ya namna gani. Sijajua kama nasikika. Hao tu, mimi siwezi. Pote hapa sisi hatuwezi. Nitajuaje wewe una mikono ya pesa mpaka yule kiumbe anayetoka kwa Mungu ninayemtumikia anaitwa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yangu, ninapokuangalia na kujua, ndipo nitakwambia we mama, mikono yako imefungwa. We mama, mikono yako ninaiona una mikono ya hela. Nitaanza kukutabiria. Ukitoka hapo ukaenda kwa mganga, mganga akitaka naye anapandisha. Habari zenu, nimeshajua mmeniita, ila nipeni kuku kwanza. Kuku tumeleta ile pale. Chinja. Inachinjwa. Mwagie huyu kichwani. Haya. Wewe ulizaliwa una nyota ya hela. Ulizaliwa wewe una nyota ya biashara. Kishimba anaanza kuongea, limepanda ndani ya, ila binadamu hawezi. Na ndio maana kwa mganga, na ukienda kwa mganga unaonekana wewe umeenda kwa nabii feki, anaitwa kwenye Biblia, ila ni nabii ila feki. Kipi kinamleta kuwa feki? Kwa kuwa sio wa Mungu aliye wapi? Kwa hiyo Jehova aliyeumba wote anasema msiwaendee wenye pepo, ila muwafate manabii. Na ndio maana ukiangalia hapa karibu wote waishakwenda kwa waganga. Uongo? Waliona yameshindikana, alipanda kishimba, sijui nani ya Sharifu, mpaka leo hajatokaga, yuko ndani ya mwili. Mchawi, kwa sababu ana mikoba, ana majini. Anapokuwa kwenye ulimwengu wa kishetani, anapokuja nyumbani kwako haoni hii, anaona ule mkono wenye hela. Kwa hiyo mchawi anagundua wewe una pesa, huyu ana hela nyingi, na hela. Kuna mwingine anasema yani, Yule mama ana pesa. Acha. Wanakuangalia, wakisha gundua na hela, labda unakaa kwa mfano labda pasiansi pale, labda aidha kwenye ukoo uliozaliwa kuna mchawi, ama una rafiki au una jirani, mko connected wote, mnafahamiana, ni marafiki, mnasaidiana baadhi ya vitu, ila wewe humjui atakachokifanya. Anapokuwa kwenye mambo yake ya kichawi usiku, anacheza ngoma au kwa waganga, wanatokea wageni. Wageni wametoka Marekani, ni wachawi lakini wametoka Nigeria, ni wachawi lakini wametoka Rwanda, wametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa kabisa na wachawi ambao wanatafuta nyota, wanatembelea viringe. Wanaweza akatoa taarifa, ukashangaa tu mkuu wa kiringa anasema, jamani, leo usiku tuna wageni, kesho tuna wageni, tuna ugeni unatokea Komoro, visiwa vya Komoro. Kuna mfalme wa Komoro anakuja hapa. Kwa hiyo siku hiyo wanaandaa nyama, wanachinja, wanafanya sherehe. Mkuu anasema jamani, leo kuna nini? Wanakuja kufanya biashara. Wanachokuja hapa wanataka wale wageni, wanataka pesa. Nini? Wanataka nini? Wanataka nyota, wanataka pesa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara, unajua na bidhaa unauza, leta. Sasa pale anakuwepo mchawi kwenye kilinge. Mchawi yule kwao ana rafiki, ama ni ndugu, ama ni nani, ama ni jirani, ama ni mtoto wa fulani, anamjua kwamba anasema mimi nina ndugu yangu anasoma shule, ameolewa na kaka yangu, ni wifi yangu, ni dada yangu, ni mjomba wangu, ni mtoto wa mama yangu mdogo. Yule ana pesa, ana mikono, ana pesa, ana pesa. Zile hela akizimwaga hapa zinaenea eneo hili lote. Kanasimama kamama, kanaanza kuongea, ana hela. Mkuu anasema kwa hiyo anakuja kesho kwa ajili ya kuja, wanakuja hawa wageni. Kanasema mkuu, alafu kanasema ila ni mkorofi, ni mkorofi kweli, mkorofi. Yaani kumnyang'anya hivi sio kazi rahisi. Kwanza huwa anasali, ana kanisa. Wanamuuliza kanisa gani? Lile kanisa ni kwa fulani. Mkuu wa wachawi anakuwa na kioo chake pale, ana Google pale kwenye ulimwengu wa kichawi. Tinti anamwangalia yule mchungaji, ana nguvu hana nguvu, anagundua ni kama mchungaji wa dini, anasema hamna kitu hapa. Zile hela ziko kwenye mikono yake, zingine kwenye kichwa. Unaelewa maana yake? Maana yake ana nyota. Yani wewe wakikuona wachawi kwenye ulimwengu wa kiroho hawaoni mikono kama ulionayo. Kwenye ulimwengu wa roho wewe una hela kwenye mikono nyingi, kwa wao wanaona hela, kichwa wanaona pesa nyingi, kwa sababu kinaweza kuzalisha. Ile tunaita, ukienda kwa waganga au ukija kwenye Biblia watakwambia wewe umechukuliwa nyota, wewe una nyota kubwa. Lakini ukienda kwa wachungaji ambao ni vipofu, akisikia mchungaji mwingine anaongelea mambo ya nyota anamuona ni mganga. Lakini ukiingia kwenye Biblia inazungumzia hayo mambo nayo yazungumza mambo ya nyota. Yule mkuu wake anasema hii kweli, basi kachukue ulete hapa, maana wale ni watajiri, kwa sababu atakuwa na mfalme wa Komoro anakuja hapa, tuna ugeni mkubwa. Haya, kachukueni mlete hapa. Anasema mkuu, naomba unisaidie, unipe kaka Juma, kaka Juma anaweza. Maana yule mama mkorofi kweli, kwenye nyumba yake ana maombi, mkorofi kweli. Kocha anasema kweli, tumwangalie, anagundua imani yake ni kubwa, anapima kiwango cha imani yeye. Anasema okay, sawa. Haya, wewe kaka Juma, alafu wewe na Mohamed, wewe na Sharifu, Mwajuma, haya ambataneni na Mwana Mayoka. Nendeni kwa ndugu yake anaitwa Jennifer, kachukueni hela zake zote. Wanakuja usiku na bombardier, trrr, wanatoa juu ya bati. Umelala, unasikia kama mchanga umemwagwa juu ya bati au kuna mtu ametua juu ya bati, alafu katika wote mlio ndani ya ile nyumba aliyeshtuka sana ni wewe, ila wote hawajashtuka. Yaani anachukulia tu poa, okay, imedondoka, ilikuwa labda sima mchanga tu. Ila wewe unapata wasiwasi, unaanza kujisikia vibaya. Ukienda kulala unasema jamani, msizime taa. Labda umelala na mtu, wewe mimi sipendi mwanga bwana, wewe tuzime taa. Kaka kidogo kashai izima.
Anapoisema tu ngoma, unalala kidogo. Ukilala tu ghafla unaona jeneza hilo, kama nasikia hofu, unaamka. Yaani usingizi hauji. Baadaye wanasema kale kangwana mayoka kanawaambia, kanasema si niliwaambia mkorofi. Tayari Mungu wake ameshamwambia. Unaona anavyohangaika? Shahangaika, anaanza kuhangaika. Unamuona? Tulieni lakini. Sasa tufanye kitu kimoja. Tumuite sultani atusaidie hii kazi, maana sio kazi ndogo. Wanamuita. Unaona wanaanza kuzunguka nyumba, chumba. Sultani anakuja, ndiye ametua hapo, anaanza kumuelezea. Sultani ana kadi za kufa mtu. Sultani anakaa sehemu. Pap, ananyosha mshale wake wa kwanza, ngoma. Unatoa kwenye nini? Kwenye abrongata ya kwanza. Unasikia tu kama unalea, unatamani kama ulale, ka usingizi kama kanakuja, unakuja usingizi wa ghafla, yani usingizi wa kichawi. Kwa hiyo wanachokifanya sasa, wanachukua damu, wanakuchanja, alafu wanabeba kichawi mikono, wanaibeba mikono, wanaondoka naye, wanachukua mpaka akili ya biashara. Usiku wa manane ukiwa umelala, wanapoondoka toka siku hiyo, wanapoondoka wanakuachia viumbe. Wale viumbe kazi yao wanaishi ndani yao yako, ndio wale tunaita mashetani au mapepo, wanaingia ndani ya mwili. Wale wanaitwa kwa lugha ya kibibilia au lugha ya kinabii wanaitwa walinzi wa ngome, mashetani. Ukienda kanisani ukiombewa ni kama hawa hapo, unaombewa, unaanza kuombewa kwa jina Yesu, wanasema atakubali, wanaanza au ni wanaitwa walinzi wa ngome. Cha kwanza kinachofanyika, wanaletewa chakula usiku, wanalishwa nyama, wanalishwa damu. Huyu lazima aote anakula. Kwa nini anaota anakula? Kwa sababu aliyemchukulia nyota, aliyemroga, aliweka mashetani, ambao yale mashetani kila inapoitwa usiku wanaletewa chakula ili wale wawe na nguvu ya kuzuia nyota yako. Nikikupeleka utaanza kugundua, utajua aha, ndipo utajua umuhimu wa vitu vitatu. Moja, maombi. Pili, sadaka. Tatu, ibada, kujifunza neno la Mungu. Wanapoondoka wanakwenda kilingeni, ile nyota yako wanachukua, wanaweka kwenye kibuyu, wanachukua tu nywele ngoba, wanazichana kidogo, chana hapa, wanaangalia, wananyoa hapa vinyweleo, wanaweka kwenye kiwembe cha kichawi na nini, wanafunga, wanaweka kwenye kibuyu, alafu akisha kwenye kibuyu titi kilingeni. Kilingeni pale anakuja mfalme wa Komoro, anatafuta uchawi au mbunge mahali, alafu anapofika pale wanaweka kwenye kibuyu, wanafunga ushanga, alafu wanamwambia yule aliyekuja kuchukua nyota, wanasema pesa zetu hizi hapa, unaona hichi kibuyu, tunataka utupe milioni 7 za kichawi, biashara ya kichawi ile. Anatoa ile hela, akishatoa pap, anauziwa, anaweka kwenye briefcase ya kichawi ti Komoro. Ndio maana unaweza ukashangaa sasa, unaweza haujawahi kuona mtu yuko hapa hapo wapi hapo Rumara, hapo Rumara hapo makaburini hapo, alafu ukimwombea wanapanda Waarabu. Aya, niangalie vizuri. Ile siku wanapokuwa wamekuchukulia mikono, wamechukua nyota, wanakuwekea mapepo ambayo tunaita kwenye ulimwengu wa kinabii tunaita ni walinzi wa ngome. Kitakachokutokea unapoamka asubuhi, unapotaka kwenda kazini, namba 1, baada ya kufanyia lile tukio, unakuwa unapiga sana miayo. Unapiga miayo sana. Yes. Unapiga nini? Miayo. Namba 2, unakuwa husikii kiu ya kwenda kazini, unatamani kama ulale. Kweli eh? Unajikuta mzito, kila kitu kinakuwa kizito. Yaani kile unachofanya unakosea. Kwa nini unapiga miayo? Una majini. Nielewa vizuri. Wale majini wanajua leo umeenda kwa Nabii Maziwa, wanajua. Wanajua yuko kwa Maziwa. Kawa wanatulia. Wanajua. Sasa unapokuwa umefungwa hivi, unanisikia? Haijalishi una makosa mangapi. Unapopitia machungu na mateso ukamuomba Mungu akusaidie, Mungu huwa anakuletea mtu ambaye yule mtu ni mtu huyu ambaye utakapomwamini yeye, kupitia huyo Mungu atakutoa pale Misri, atakupeleka Kanaani, atakuvusha bahari, atakupa nguvu za kupigana na wafalme wa jangwani. Utakwenda mpaka wapi? Kanaani. Kwenye maziwa kwenye nchi ijayo nini? Maziwa na nini?